Sayyiduna Ali ibn Abi Talib anasema huyu mtu abada Allah 60 sanatan, alikuwa mcha Mungu, alimwabudu Mwenyezi Mungu kwa muda wa miaka 60. Ibada ya miaka 60 si mchezo. 60 sanatan wa huwa ya'budu Allah. Alikuwa mtu unasema darwesh, kama leo tunasema darwesh, kathiru ibada, mtu ambaye amejitenga, labda kazi yake kusimama, kusali, kufanya ibada tu, hana jambo lingine. 60 sanata, miaka 60. Ndio maana akatokea Ibilisi kamusudu. Vitabu vya hisi vinasema fa'ayahu shaitanu, aya shaitan, huyu mtu amemchosha shetani, kwa sababu shetani hakumweza. Kila anapomfanyia mambo yake apate kuingia katika upotofu anashindwa. Na shetani anapokuwa anamuona mtu anamshindwa, inakuwa nakata tamaa na anaumia na anatafuta njia nyingine za ziada. Hapa alitafuta njia za ziada baada ya miaka 60 ya ibada na akashindwa kumpotosha, akatafuta njia nyingine. Shetani ndugu zangu ni hodari. Hodari wake shetani, kazi yake hii anaifanya kutokea kuumbwa kwa Adam alayhi salatu wassalam mpaka leo, kazi yake kupotosha watu. Basi Sayyiduna Ali anasema mtu huyu alipokuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu kwa muda wa miaka 60, huko pembeni kulikuwa na bwana mmoja ana watoto wake wanne. Bwana alifariki akaacha watoto wanne wa kiume na mtoto mmoja wa kike. Shetani alipoona kwamba huyu mtu mimi nimeshindwa kumpotosha, akaenda kwa yule mtoto wa kike akamtia maradhi, maradhi ya uenda wazimu, aljunun. Akiingia katika kichwa chake anampagawisha na kuwa mwenda wazimu, majnun. Hizi ni hila za shetani. Na hasa ukisikia mtu anapagawa au anachagawa, utasikia mimi nina marohani wawili, mimi watatu, mimi na jini subian, mwingine anasema mimi na abu subian, mwingine anasema mimi basi nina ummu subian. Huyo na abu subian, huyo na ummu subian, masubian wanapambana tu. Nasema jini wangu mie mkali sana kuliko wako, mwingine anasema mie wao kiboko yao. Basi huyu ni shetani na amali yake, anaingia katika vichwa vya watu, anacheza na akili za watu. Watu wanakuwa wanampapatikia shetani, wanamtumikia. Nataka jogoo mweupe na mbuzi wa kijani na hivi na hivi, watu wanatafuta, wanahangaika. Shetani huyo. Basi Sayyidina Ali anasema Ibilisi akienda kwa yule mtoto wa kike akampa wenda wazimu na maradhi, kisha akatashakal katika sura ya mwanadamu, akawafuata kaka zake akawaambia, mtahangaika bure, huyu hapoi. Izhabu bihi ila rajuli fulan, nendeni kwa yule bwana yule mnamjua mcha Mungu fulani pale, ndiyo tunamjua. Fayudawi, yule atampa dawa na yule ndo ataweza kumponya haya maradhi haya thakili sana, na yule dokta yule ndo specialist wa maradhi haya. Shetani ndugu zangu huyu anatoa njia, anakwenda mbali, anazunguka mpaka mambo anayatengeza yanakuwa sawa. Anasema maneno ya hikma, anasema man alima sittata ashya, mwenye kuyajua haya mambo sita akayachunga akayatumikia, asha fi ridha Allah wa mata fi ridha Allah, ataishi akiwa na radhi za Mungu na atakufa Mungu akiwa radhi naye. Mambo sita. Anasema man arafa Allah fa ataa, mwenye kumjua Mungu akamtii. Wa arafa aladuwa fa asa, na akamjua adui na akamuasi. Wa arafa alhaqa fattabaa, akaijua haki na akaifuata. Wa arafa albatila fajtanaba minhu, na akajua batila akaiepuka. Wa arafa alakhirata faamila lahu, akajua akhira akaifanyia kazi. Wa arafa ad-dunya fa'arada anha, akajua dunia akaipa mgongo. Asha fi ridha Allah wa mata fi ridha Allah, ataishi katika radhi za Mungu, atakufa Mungu akiwa radhi naye. Man huwa al-adu? Sasa adui ni nani? Adui ni shetani.
Mwenyezi Mungu anasema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika huyu shetani kwenu nyinyi ni adui. Na adui huwa hachagui silaha ya kukupiga. Adui silaha yoyote itakayoangukia mkononi mwake, hiyo ni silaha anayotaka kukumaliza nayo. Na ikiwa unajua kwamba adui yako anataka kukumaliza na ukawa unajua kwamba anataka kukumaliza, mmalize wewe kwanza kabla hajakumaliza. Je, sisi tuna silaha za kummaliza shaitani ambaye yuayishuna, yuko pamoja nasi katika maisha yetu, anaingia katika majumba yetu pamoja nasi, anakula pamoja nasi, anaingilia wake zetu na yeye anaingia kila kitu, ana yuayishu. Ikifika mahali mtu akiingia nyumbani kwake bila bismillah, anawaambia watoto wake, adraktumul mabita wat-ta'ama inda hadha ar-rajul, njoni, hili jitu jahili limeingia nyumbani kwake, alijui silaha za kutupiga sisi. Mmepata malazi hapa hapa, mmepata chakula hapa hapa, na mkewe anapokwenda kustarehe naye, na nyinyi ingieni naye, stareheni pamoja. Alafu anazaliwa mtoto ana akili 40 kwa sababu umeshiriki na shetani katika kitendo cha jimaa. Lakini unaposema bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana, Mwenyezi Mungu anakukinga. Hizi ni silaha za shaitani. Sasa anamwambia idhhabu biha ila fulan sayudawiha, nendeni naye mtoto wenu, binti yenu, ndugu yenu, ukhti yenu kwa fulani, atampa dawa atapoa. Faakhadhuha ilayhi, wakamchukua wakampeleka, wakamwambia tumesikia sifa zako kwamba unatoa dawa, kwa hiyo tumekuletea binti ukhti yetu huyu, mpe dawa, wewe ndo mganga sasa, wewe ndo tabibu. Wakanat almar'atu fi ghayati alhasan, alikuwa hasna, mwanamke alikuwa mrembo, ghayatu alhasan, ghayatu aljamal, rashaqa, sifa zote za uzuri wa mwanamke anazo. Na mtihani wa wanaume ni wanawake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma taraktu fitnatan ashadda ala rijali minan nisa, sikuacha fitna nzito kwa wanaume kama wanawake. Leo anapelekwa akapate tiba kwa yule bwana, wakati yeye mwenyewe ainaha tatahaddathani bijamaliha. Basi yule bwana akampa dawa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka akapona, kwa sababu yule aliyo kichwani mwake ni yule yule ibilisi shetani. Kwa hiyo akishikwa mkono kidogo atatulia, atajidai kurembusha macho pale mbele ya shekhe yule, atajidai kufanya uso wake mwenye bashasha na tabasum na sauti laini, kisha shetani huyo atakimbia. Shetani akishakimbia, basi mambo yanakuja mambo mengine tadrijian, kidogo kidogo. Akamwambia huyu basi mwacheni, dawa zingine bado hazijesha, akae hapa hapa huyu, baadaye mtakuja kumchukua. Kuna dawa nyingine anasema, na laitani ungejua ni dawa gani hizo, lakini ilikuwa imeshaingia katika moyo wake shay'an min hubbi, kishaanza kumpenda na kumtamani, umeshaanza kumpenda na kumtamani, kwa sababu zipo sehemu nyingine wanawake ukiziona unaanza kubadilika, kuchanganyikiwa. Hata kama una msahafu hapa unauficha huko mgongoni, unaanza kusema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, kisha unasengenya, kisha unasema astaghfirullah, Mungu tusamee. Unafanya alafu unatubu kabla hujafanya dhambi, Mungu tusamee. Mungu akasema mwacheni hapa, mtakuja kumchukua baadaye. Basi mara ameona msuli, mara ameona hivi, mambo yakaharibika. Fawaqaa alaiha wazana biha, akaanguka naye, akazini naye, akamzini. Fahamalaha, akambebesha mimba. Abada Allah 60 sanatan, kaabudu Mwenyezi Mungu miaka 60. Shetani kamshindwa, lakini kienda huko mbali akatafuta mtu akamtia wazimu, kisha akadirect watu wampeleke kwa tabibu yule. Tabibu alipompa tiba akasema tiba nyingine zimebakia, mwacheni hapa hapa, huyo amekuwa amelazwa hapa. Baada ya muda akamuingilia akapata mimba. Wallahi alazim, alinihadithia mtu mmoja kisa cha kusikitisha, lakini ni bora nikuambieni kwa sababu itakuwa ni tahadhari moja ya kuacha wake zetu kwenda kwa waganga na mafundi.
Kisa hiki cha ajabu, ilitokea mwanamke mmoja anakwenda kwa fundi au kwa mganga. Alipofika kwa mganga kwa ajili ya matibabu au mumewe ampende au kumroga mumewe kama wanavyofanya, mganga akamwambia dawa ipo na atakupenda kuliko anavyopenda hivi sasa, itakuwa haoni isipokuwa wewe peke yako. Lakini dawa yenyewe kuna yai, hili yai limeshaandikwa andikwa maandishi na lina dawa hili yai linatakikana tulitie katika sehemu yako ya siri. Naam, si unataka kupendwa wewe? Basi hili yai tulitie kupitia tupu yako ya mbele liingie huko ndani, hii ndo dawa yenyewe. Subhanallah. Mwanamke akakubali. La haula wala quwwata illa billah. Kwa sababu gani? Anataka kupendwa, anataka mambo yake yawe. Na wanawake wana mambo mengine hata watoto hawafanyi. Yai liingizwe huko, alafu nasema ndiyo nakubali. Kaeka miguu vizuri, yule mganga kachukua yai ati analitumbukiza kule. La haula wala quwwata illa billah. Likawa haliingii lile yai. Akasema ili yai haliingii mpaka itabidi tufanye taratibu nyingine, nyie mnazijua. Basi zikafanyika hizo taratibu ili yai lipate usahali wa kuingia kule ndani. Hatima yake akamuingilia yule mwanamke. Alipomuingilia hakuna tena yai kuingia kule ndani, ndio alikuwa matlaba yake mganga. Jamani, waganga wengine sio wengine, wengi wao kwa sababu ni madajjal, ni watu ambao Mtume kakataza watu wasiende huko. Laisa minna man tatayyara wala tutuyira lahu wala man takahana wala man tukuhina lahu wala man sahara au man suhira lahu. Si katika sisi mwenye kwenda kwa wachawi na waganga au mwenye kuroga au kurogewa. Sasa ilivumbuka vipi kwamba huyu mwanamke kenda kafanyiwa amali hiyo? Kwa sababu mumewe alimwambia ukija ukizini siku yoyote itakuwa talaka yako. Sasa alikwenda kwa mganga, hakutarajia kuzini. Hatima yake mganga kamzini. Sasa narudi, angalia yalivyokuja kuja hayo mambo, mpaka anambia mume wangu, unajua kama uliniambia mimi nikizini umeniacha, nimezini lakini sio kwa kutaka kwangu. Ilikuwaje? Mganga alikuwa anapitisha yai huku, ikabidi afanye mambo mengine, akanifanyia hivyo. La haula wala quwwata illa billah. Ndio maana tukasema hizi shirki, mfano wake kule Kenya kilitokea kisa kama mfano wake, eti mwanafunzi wa darasa la 8 anataka kupasi katika mtihani. Ili apasi katika mtihani, kenda kwa mganga. Mganga akamwambia dawa ya kupasi ipo, lakini inatakikana uingie ndani ya kaburi ambalo hajazikwa mtu, kisha ndani ya kaburi hilo upakwe hii dawa. Sasa unaye we mtu wa kukupaka dawa? Akamwambia sina. Kwani dawa hiyo inapakwa? Hiyo dawa inapakwa katika sehemu zako za siri. Kwa hiyo kama huna wa kukupaka hiyo dawa, mimi nitakusaidia. Kamchukua usiku kwenye kaburi ambalo limechimbwa, wakaingia kule ndani, hakumpaka dawa isipokuwa alimuingilia. Sasa we huwezi kutafuta njia za kuingilia mpaka uwadanganye watu, kwani we huoi? Basi mambo haya ni mengi katika mambo ya sihiri na uchawi na uganga. Basi yule bwana baada ya kumfanyia tiba, baadaye akampenda na akamuingilia na akabeba na mimba. Baada ya kubeba mimba sasa ikawa fedheha, ikabidi shetani sasa akarudi tena kwa wale ndugu zake, akamwambia, mnajua kama yule bwana mlompelekea kijana wenu mtoto wenu kwa ajili ya matibabu, sasa hivi matibabu yamekuwa makubwa zaidi. Wale watoto wakapata safari, wakasafiri. Shetani akaja tena kwa huyu bwana akamwambia, unajua kama hii ulofanya ni aibu, na wenyewe wanakuja sasa kumchukua mgonjwa wao, wamemleta mzima au wamemleta mmoja. Sasa watakuja kumpata ni wawili, watauliza ilikuwaje, utakuwa wewe, watakuua hawa. Na nikupe siri, mganga anaambiwa yule bwana Abid anaambiwa na Ibilisi, nikupe siri, hiki kitendo nimekifanya mimi, Mimi ndo nilomtia wazimu huyu, kwa sababu ulinishinda siku nyingi sana. Wewe unakuwa na sala nyingi na ibada nyingi, umenishinda siku nyingi, nimekuhusudu sana. Hiki nimekifanya mimi, wazimu nimemtia mimi, na hapa amekuja hana wazimu hana chochote, na umempa dawa na hivi kumuingilia. Sasa nimekuingiza mimi katika shimo hili sasa, na hakuna atakaye kutoa hapa isipokuwa mimi. Mimi ndo nilokuingiza hapa na mimi ndo nitakaye kutoa. Kwa hiyo nisikilize mimi, utafaulu. Kama hutaki kunisikiliza, nitakufanyia zaidi ya haya. Nimekusikiliza. Ikawa hana njia. Nimekusikiliza. Unasemaje? Sema nitakutii. Akamwambia huyu mtu muue kabla wenyewe hawajaja kumchukua. Na ukishamuua mzike kabla wenyewe akija utawaambia matibabu yalishindikana mpaka kata roho. Alipokufa amemzika. Muue. Akasimama akambinya kwa akamuua. Baada ya kumzini na kumbebesha mimba, sasa anakuja anamuua. Anaua nafsi. Kidogo kidogo tu unafanya madhambi. Akamuua akamzika wale watu. Sasa walipokuja, shetani ndio mwanzo kuwafuata, akawaendea katika ndoto usingizini, kila mmoja akamuotesha, akamuonyesha katika ndoto kwamba huyu bwana amemuua binti yenu, na baada ya kumuua binti yenu amemzika, na nyie mwenyewe hamupo. Kwa hiyo msikubali kitu chochote, lazima huyu bwana kayafanya mambo. Wa kwanza ameota ndoto hiyo hiyo, wa pili ndoto hiyo hiyo, mpaka wa nne. Ikabidi wale mabwana asubuhi walipoamka, kila mmoja anasema laqad raaitu albarihata ru'ya au laqad raaitu albarihata ru'ya ghariban. Usiku jamani, nimeona ndoto ya ajabu. Hiyo ndoto je, mnataka nikusimulieni au niiache hivi hivi? Nasema tusimulie. Mtu wa kwanza aliposimulia, wa pili anasema wallahi wa ana raaitu mithla ma raaitu, ulichokiona wewe na mimi nimeona hicho hicho. Na wanne naye anasema hicho hicho ndicho nilichokiona. Wote wameota ndoto moja. Anasema lazima hapa kutakuwa na habari. Sasa usipojua tusema huyu Mungu tu lazima anataka kutupa risala na message. Na ibilisi mara nyingine yumo humo. Mara nyingine wewe utasema haya mambo Mungu ndo kanifanyia haya mambo, kumbe ibilisi. Yastati'u an yuzayyina libni adama su'a amalihi fayarahu hasana. Basi wakasema lazima kuna jambo, twendeni tukaulize vizuri ilikuwaje. Sasa kabla hawajafika kule, Ibilisi akaenda akamwambia yule aloua hawa vijana, bwana, sijui nani amewapa habari, wameshajua na wanakuja kukukamata wakupeleke kwa mfalme wao, na wewe hatima yako mbaya, unaenda kunyongwa. Sasa utanisikiliza nitakachokuambia nikuokoe? Akamwambia nitakusikiliza. Akamwambia naomba unisujudie kama vile ulivyokuwa unamsujudia Mungu wako siku hizo zote. Hilo ndo langu moja tu. Ukifanya hivyo na kuokoa. Vipi? Usjudu li sajdatan wahida. Sijida moja tu, mara moja tu. Wewe umemsujudia Mungu miaka 60, miaka mimi mara moja tu. Mara moja. Ukinisujudia mimi unqidhuka min hadhihi alwailat, nitakutoa katika hii habari mbaya, mimi nitakuokoa, nitakuwa sahibi yako. Nikamwambia hivyo, nikamwambia sawa. Basi yule bwana akasujudu kumsujudia Iblis. La sujuda illa lillah, hakuna sijida ndugu zanguni kwa mtu yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unapokwenda kumsujudia kiumbe au jiwe au mzimu au kitu chochote, umemshirikisha Mwenyezi Mungu. Waman yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, na mwenye kumshirikisha Mungu, Mungu amesema haramu pepo kuingia mtu mshirikina. Huyu bwana kishaingia katika mlango wa shirki kwa upana kabisa. Kasujudu kumsujudia Ibilisi. Aliposujudu akimaliza tu, wale wamekuja watoto wakamuuliza, bwana, sisi tumeota kwamba umemuua binti yetu. Wakafukua pale mahali wakapata mwili wake, mwili ambao ni wa mwanamke alikuwa amebeba mimba. Wakasema kwanza umemtia mimba, alafu umemuua. Hatukubali. Nani anakubali hayo?
Wakamchukua mpaka kwa mfalme yule, namtizama vipi, umeniambia utanisaidia, hawa wanaenda kuniua. Akamwambia inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi niko mbali nawe, mimi namuogopa Mungu, wewe umuogopi hata Mungu, unanisujudia mimi, kwani ulisikia mimi nasujudiwa? Inni akhafu Allah rabbal alamin. Nenda bwana, sina msaada wowote mimi wa kukupa, mimi namuogopa Allah, Mola wa viumbe vyote. Akachukuliwa akapelekwa kwa mfalme wao, akauawa. Ibilisi hakumsaidia na kitu chochote. Fakana aqibatahuma annahuma fi nnari khalidain fiha, mwisho wake ikawa wote wawili wako katika moto, Ibilisi na huyu bwana. Huyu bwana wanamtaja baadhi ya kusas, baadhi ya muarikhin wanasema jina lake akiitwa Barsisa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, anaisimulia hii riwaya kwamba alikuwa mtu anaabudu kwa muda wa miaka 60, lakini mwisho wake umekuwa ndo ukiomba omba dua, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nipe hatima njema, nikiondoka ulimwenguni niondoke katika hatima njema. Anasema innamal a'malu bil khawatim, hakika amali bora zinatizama ule mwisho mwisho wa amali yake. Unapokuwa unajiona we mtu mzima au unajiona ndo umri umeshapanda huko, basi ile ndo age ya kufanya mema zaidi. Na haina maana kwamba ukijiona mtoto ndo ufanye maasi, unaweza kukatika pale pale ukiwa mtoto. Kwa hiyo wewe kama hujui lini utaondoka katika ulimwengu, kila siku ihesabu kwamba ni siku yako ya mwisho kuishi katika ulimwengu. Kwa hiyo idha sallaita salli salatan muwaddia, ukisali sala sema hii ndo sala yangu ya mwisho, sifiki kesho. Uipambe kama vile mtu anapofanya kitu chake cha mwisho mwisho, kwa sababu mambo ya mwisho mwisho yanatakikana kuwa mazuri. Kwa hiyo jitahidi kufanya amali zako, kwa kuwa wewe hujui utaondoka lini, hujui saa ya kuondoka ni saa ngapi, na ibilisi uko nyuma nyuma, kila mara anatufuata fuata. Mara nyingine anatupata, mara nyingine tunampata yeye, na mara nyingi sana Ibilisi ana werevu wa kufanya mambo kwa njia mbalimbali ya kumuingiza mtu katika shimo bila yeye kujua, akidhani kwamba haya.